Za saizi ndugu wa Tanzania wa channel ya BUKOLITZ Media. Leo BUKOLITZ Media iko hapa ukumbi wa Happy Forest kwenye uchaguzi wa Chadema, Chama cha Demokrasia mkoa wa Ubungo, wanafanya uchaguzi hapa, na mbele yetu hapa tunaona wanachama wakisubiria uchaguzi wa hapa mkoani Ubungo. Ndugu mtazamaji, kwa watu wasiofahamu mkoa wa Ubungo, mkoa wa Ubungo ni mkoa ambao una majimbo mawili, una jimbo la Kibamba lakini pia una jimbo la Ubungo. Kwa hiyo hii ndio inaunganisha kuwa mkoa wa Ubungo.
Peoples, na wasalimu kwa salamu zote za chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi naitwa Norbert Jason Doto, ni katibu mwenezi wa jimbo la Ubungo, na leo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, mkoa wa Ubungo, mkoa wa kichama, kwa maana mkoa wa Ubungo kwa maana unaunganisha majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba, ndio inaunda mkoa wa Ubungo. Leo tuna zoezi muhimu sana la kuchagua viongozi wetu wa chama, lakini pia katika zoezi leo au tukio la leo tutachagua pia viongozi wa mabaraza ndani ya mkoa wetu wa Ubungo.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Mlimo, ni katibu mwenezi wa jimbo la Kibamba. Kwa hiyo leo tutahitaji tupate viongozi ambao wanakwenda kutuvusha kupata madiwani wengi, kupata wenye viti wengi wa serikali za mitaa, na vile vile basi waweze kutuongoza mwaka kesho kwenye uchaguzi mzima wa taifa. Kwa hiyo leo wapiga kura wako chonjo kuhakikisha tunapata viongozi bora, sio bora kiongozi, viongozi bora. Na niwasihi sana wajumbe wa mkutano wetu huu wa leo wakae makini sana kwenye upigaji wa kura kuhakikisha tunasikiliza kwa makini viongozi wakijieleza wakati wa kuomba kura, na tujue kabisa hawa wanakwenda kutuvusha. Tunapaswa kuwa na mwenyekiti wa mkoa mwenye ujasiri, asiyeogopa, mwenye ujasiri na ushawishi, na vile vile aweze kuunganisha.
Majina naitwa Eda Irina Edward Gavuma, katibu BAWACHA jimbo la Kibamba, lakini leo nimekuja kama mgombea wenyekiti wa mkoa wa Ubungo BAWACHA.
Za saizi, kwa jina naitwa Angela Taifoni Ngaiza, ninagombea nafasi ya ukatibu wa mkoa BAWACHA. Nina kipaumbele nilichokiweka. Kwanza ni kuunganisha wakina mama wa majimbo mawili, Ubungo na Kibamba. Pili ni kuhakikisha sisi wakina mama tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa kwa wingi, tunaenda kugombea serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kuhakikisha tumeshinda. Tatu, kuhakikisha wakina mama wanagombea vyeo vya kwenye chama hata vya ngazi za juu. Na nne, kusaidia wanawake wakina mama wenzangu tubuni miradi ya kuweza kujikwamua kimaendeleo. Nitabuni miradi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Josephine Emmanuel Mwami, ni katibu wa BAWACHA ya jimbo la Ubungo. Leo imempendeza Mungu tuwepo mahali hapa kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wetu wa mkoa, na tunatumaini kwamba tupate viongozi walio bora ambao Mungu atatupatia kwa siku ya leo. Na zaidi ya yote, tunapoelekea pia uchaguzi wa taifa, nina imani kwamba tunakwenda kupata rais wetu wa Chadema ambaye ni mzuri, ambaye Mungu amekwisha kumtenga tayari.
Kwa majina naitwa Maria Emmanuel Yosefu, ni mwanachama wa Chadema, ni mkereketo wa Chadema na nakipenda chama. Ni chama ambacho niliona kitanifaa na kuweza kuifanya nchi yetu ikawa na maendeleo, na ndipo mimi nilipoamua kujiunga na chama hiki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Nuru Kisaka Mcharo. Ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya kichama ya Kibamba, lakini sambamba na hilo ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Msiki. Ni jambo la faraja katika chama kuona kwamba zile nafasi zinazogombewa wapo viongozi ambao kimsingi wana zile sifa ambazo zinaenea.
Naam, ndugu mtazamaji wa BUKOLITZ Media, uchaguzi wa mkoa wa Ubungo Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umemalizika kwa sasa. Kama unavyoona mbele yetu watu wanashamla shamla, wanashangilia ushindi na chama kimeweza kutangaza viongozi mbalimbali katika uchaguzi huu.
Ndugu mtazamaji, mwenyekiti wa chama aliyetangazwa hapa ni ndugu Amos Maziku, katibu wa chama mkoa wa Ubungo ndugu Msofe daktari huyu, lakini mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu Ntele ametangazwa kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana. Katibu wake ni ndugu Galvas Mvanda, wakili msomi, ametangazwa kuwa ndio katibu wa baraza la vijana. Naam, mwenyekiti wa baraza la wanawake ndugu yangu ametangazwa hapa, mwanadada huyu machachari Betha Mwakasege ndio mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa huu wa Ubungo, na katibu wake ni mwanadada huyu pia machachari ambaye anaitwa Loida, no hapana, katibu anaitwa Fidea Komba. Naam, ndio ni Fidea Komba huyu ndio ameshinda kuwa katibu na ndiye alitangazwa kuwa katibu wa baraza la wanawake mkoa huu wa Ubungo. Naam, ndugu zangu, baraza la wazee walifanya uchaguzi wao na kwa sasa chama kimetutangazia tu kwamba katibu wa baraza la wazee ndio huyu Raida.
Mtaiona thamani ya kura zenu tutakapokwenda katika utendaji. Hiki ni kipindi cha utendaji. Makatibu sio watu wa kelele sana. Na niwe radhi kwa neno hilo, lakini tunakwenda kwenye utendaji. Ninaombeni sana ushirikiano wenu kwa hali na mali.
Pia asanteni sana kwa kazi njema. Ubungo imezungumza na imezungumza barabara. Kwa hiyo nishukuru sana meza kuu, niwashukuru wajumbe wa baraza la mashauriano Ubungo mwaka 2024 kwa kazi nzuri mliyofanya. Nipige makofi tafadhali kwa kazi kubwa mliyofanya. Uchaguzi huu umeniweka karibu sana na wenyeviti wa majimbo yangu. Uchaguzi huu umeniweka karibu sana na mwenyekiti Mgawe, mwenyekiti wa jimbo la Kibamba. Hakuna wakati ambao tumekuwa karibu na Mgawe kama sasa hivi. Na nikuhakikishie ukaribu wangu mimi na Mgawe umeongezeka kwa sababu ya huu uchaguzi. Lakini hakuna wakati ambapo tumekuwa karibu na ndugu yangu Mwandika, mwenyekiti wa jimbo la Ubungo, kama sasa hivi. Huu uchaguzi umekuwa kama baraka za Mwenyezi Mungu kutuweka pamoja. Nimejifunza mambo mengi mazuri kwenye huu uchaguzi. Na moja ya jambo muhimu nililojifunza kwenye uchaguzi ni kuwashirikisha. Ni kuwashirikisha ili mliidhie masuala fulani ili tuwe kitu kimoja. Ndio maana ya nguvu ya umma. Hilo jambo limenipa